Ambao wataleta maendeleo katika taifa letu la Kenya.
Mwanafunzi wa kidato cha tatu amefariki usiku wa kuamkia leo baada ya kujeruhiwa na majambazi waliovamia boma lao katika eneo la Kefinco viungani mwa mji wa Kakamega. Flora, mwanafunzi wa shule ya wasichana ya Vokoli, anadaiwa kuwa amelala chumbani kwake wakati genge hilo lilipovamia nyumba yao. Majambazi hao waliruka ua na kuingia kupitia chumba chake ambapo walimfunga kwa kamba kabla ya kumjeruhi kwa vifaa butu na kisha kutoweka wakimwacha katika hali mahututi. Kwa mujibu wa babake ni kuwa genge hilo pia liliingia katika chumba chao na kuiba simu zao kabla ya kuwatishia na kudai pesa huku likitisha kumdhuru mwana wao. Wakazi hivi sasa wanataka uchunguzi wa kina kufanywa ili kuwabaini waliohusika, huku wakizitaka idara za usalama kuongeza doria katika eneo hilo kwa ajili ya kuimarisha usalama.
Ruka ukuta, wakaingia kwa nyumba ya watoto, wakapata mtoto yangu msichana. Wakatoka hapo wakakuja mpaka kwa bedroom yangu, wakanieleza wanataka niwapatie simu zangu. Nikawapea simu yangu pia na ya mama. Wakaniambia pia walikuwa wanataka pesa bure, kama sitawapatia pesa wataenda kumaliza huyu mtoto. Si kujua kumbe walikuwa washamaliza.
Tunashangaa kwa nini walienda kuumiza mtoto mwenye ako amekosana nao na mtoto msichana mwenye pia alikuwa ana plan kuripoti shule next week shule zikifunguliwa. Tumelaani kitendo kama hili, tunaliomba serikali ingilie hii maneno, ifanye uchunguzi wa kina na zaidi.
We encourage the patrol, the police patrol in this area so that we can get and apprehend such incidents that may occur, even to the incoming students.
Kama mchungaji nasema kwamba hiyo kitendo nimekilaani, naomba serikali iweze kuingilia kati.
Uhuni ulioje!